Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibakwe kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na maamuzi magumu anayoyachukua katika kuhakikisha kwamba anapunguza changamoto za wakina mama. Maswala kwa mila zetu sisi za Kiafrika na hususan sisi wa Tanzania, maswala ya kupika ni maswala ya mwanamke. Sasa wanawake ndio wanaoathirika sana. Kwanza kwenye maji, Mheshimiwa Rais ameamua kumtua mwanamke ndoo kichwani, lakini sasa amekuja kivingine kwenye eneo la nishati.
Kichwani.
Anataka kuhakikisha kwamba anamtua mwanamke kuni kichwani, kuhakikisha kwamba mwanamke anatumia nishati mbadala ambaye haina madhara kwa afya, lakini pia katika mazingira. Kwa hiyo uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais kutoa zawadi hii kwa Watanzania hao wachache watakaoweza kupata kupitia kwetu sisi waheshimiwa wabunge ni uamuzi mzuri ambao utaenda kuchochea na kupeleka ujumbe kwa wakina mama kule kijijini kwamba inawezekana kutumia majiko haya ya gesi badala ya kuni na mkaa. Na mimi mathalan kwa jimbo langu la Kibakwe, uamuzi wangu wa mitungi ambayo nimepewa kwa ajili ya kwenda kutoa kwa wakina mama, kutoa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nitahakikisha naipeleka vijijini sana, vijijini sana kabisa kule kwa wananchi ambao wataonesha mfano na wenzao wengine wataiga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na nimhakikishie kwamba nitahakikisha kwamba mitungi hii inapita kwa mwenyekiti wa kitongoji kule kabisa chini, inafika kijijini kabisa kule, tena ikibidi wapewe na wale ambao hawana uwezo kabisa, wanaokaa nyumba zisizo za kiwango, ili waone utofauti wa kutumia kuni na kutumia hili jiko kwa gharama kidogo, ambazo sasa watakuwa tayari wanao mtungi, na hivyo wakitaka kwenda kununua gesi wananunua kwa fedha kidogo sana, na gharama yake haitalingana na muda wanaopoteza, lakini pia na kuni wanazotumia katika kupikia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na itaenda kuleta mageuzi makubwa na mapinduzi makubwa katika sekta ya kupikia, ya kupika, lakini pia katika kutunza mazingira.
Kongwa. Ningependa kutumia nafasi hii kuishukuru sana serikali, kipekee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Nishati na ndugu zetu wa REA kwa zoezi hili ambalo sasa wanaingia katika mkoa wa Dodoma, ambapo imetolewa baadhi ya mitungi ambayo inalengwa kama kielelezo, kama mfano wa tunakoelekea. Tunakoelekea ni kwenye hifadhi ya mazingira na kupambana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo sasa msisitizo ni kina mama na kina baba katika masuala yote yanayohusu kupika na mambo kama hayo. Sasa itumike gesi badala ya kuni, mkaa na vitu vya namna hiyo ambavyo vinaharibu mazingira. Mwelekeo huu ni sahihi, mwelekeo huu ni mzuri sana, na sisi wa mkoa wa Dodoma tunalipokea jambo hili kwa mikono miwili. Asante.
Sawa, labda mheshimiwa
Ni namna gani utalifanya hili zoezi kiukamilifu, kwa sababu tunaona za mfano ni chache sana na uhitaji ni mkubwa?
Yaani huo ni mtihani. Hata mimi swali langu lilikuwa hilo hilo kichwani, hivi sasa ili tuone kwenye bahari unafanya fanyaje? Lakini bahati nzuri tutakaa na wenzangu tutaona si jambo dogo kiasi hicho. Tunashukuru, maana si shukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa hawezi kushukuru. Na hii ni alama tu ya kwamba huu ndio mwelekeo. Na labda nitoe ushauri tu kwa REA na wahusika wengine, Lake Oil na Taifa Gas na wanaoshughulika na masuala ya gesi kwa ujumla wake. Tujitahidi huku tunakokwenda bei ya gesi izidi kuwa kupungua, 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 ili wananchi wetu wengi zaidi waweze kumudu kufanya masuala ya mapishi yote kwa kutumia gesi kadri inavyowezekana.
Sawa, labda mheshimiwa, tunapambana kwa ajili ya kuachana na matumizi ya kuni, lakini pia kuna endelezo la kutoa vibali vya kuendelea kukata miti na kutengeneza mkaa. Labda na lolote la kuweza kuiambia wizara kwenye utoaji wa vibali wa ukataji wa miti, lakini pia kwenye nani wa mkaa.
Ushauri ni kwamba kwa kadri bei ya gesi itakavyozidi kupungua, mtu hataweza kwenda kununua mkaa kwa sababu bei ya mkaa itakuwa juu sana. Na pia mapishi ya gesi kwa mama yeyote anayefanya shughuli hiyo au mtu yeyote anayepika ni matumizi mazuri, yani yana usafi, yanakupika kwa haraka, sufuria haichafuki kiasi hicho.
Mambo ya majivu majivu hakuna, yani ile kuhangaika kukubwa kuliko kwenye kuni na kwenye mkaa ni tofauti kabisa na mapishi ya gesi. Kwa hiyo tukipambana na swala la bei ikazidi kuwa nzuri, bei rafiki, na sisi kama bunge na kama serikali tukijitahidi kuweka hata ruzuku kwenye upande huu wa uzalishaji wa gesi na kadhalika, mimi naamini tutafikia bei ambayo sasa wananchi wengi kama si wote watahamia kwenye kutumia gesi, na kwa maana hiyo kutakuwa na uokoaji mkubwa sana wa miti kutokana na hali hiyo ya kwamba watumiaji wa mkaa na kuni watazidi kupungua siku hadi siku. Kwa hiyo hili tutaenda nalo huko huku tukiendelea na kampeni ya kwamba wale ambao wanamudu hivi sasa, kwa mfano mitungi hii ni mitungi ya kilo 6 tu, wale wanaomudu kwanza waanze, lakini wakati huo na hakika serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba bei inapungua inapungua, kila mtu aweze kumudu kutumia mtungi wa gesi. Lakini pia niwaombe na nyinyi waandishi wa habari, fikisheni ujumbe huu kwamba matumizi ya gesi ndio ukombozi wa misitu yetu, wa mazingira yetu.
Mimi naitwa Kenneth Nolo, mbunge wa jimbo la Bahi hapa Dodoma. Na leo tumepokea mitungi ya gesi kwa ajili ya kumtua mama kuni kichwani. Na hii ni programu ya Wizara ya Nishati kwa lengo la kwamba kuchochea nishati mbadala. Na sote tunajua kwamba katika nchi yetu uharibifu wa mazingira hasa katika kukata miti kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya mikaa ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Wizara ya Nishati na serikali kwa ujumla kwa namna walivyoona kwamba programu hii iende kuchochea. Na wamesema mikoa ambapo itaenda na wingi wa mitungi, lakini vile vile ipo haja na sababu ya kuweza kuangalia kwenye swala zima la gesi ya kupikia, bei iwe chini ili kwamba wananchi wetu watoke sasa kwenye kutumia mkaa na kuni ili waweze kutumia nishati hii ya gesi. Kwa hiyo kama nilivyosema, kila eneo kwenye nchi yetu matumizi ya kuni na mkaa yako zaidi. Kwa hiyo na serikali ikiwekeza kwenye jambo hili tutakuwa tumepata faida kubwa. Kwanza kwa watumiaji wa kuni wa hasa wakina mama ambao inawaathiri kubwa sana katika swala zima la afya, lakini katika swala zima la mazingira, kwamba tutakuwa tumeokoa misitu kwa kiasi kikubwa na hivyo wananchi wataweza kutumia nishati mbadala ya gesi. Asante sana.
Sawa, kwa wananchi sasa, baada ya zoezi hili unawaambia nini? Yaani wito wako kwa wananchi, mitungi itafika.
Kama nilivyosema, mitungi itafika, na kinachoonekana hapa kwamba watu wanatumia mkaa si kwa kupenda, kwa sababu ya kutokuwa na nishati mbadala. Sasa tunavyoenda na hii ni kwamba kwanza wananchi wastaarabike. Kustaarabika kwa maana ya kuona kwanza kubadilika kutoka kwenye mtizamo. Kuna wapo wanaoamini kwamba ukipikia wali kwenye gesi hauwi mtamu kama ukiupikia kwenye mkaa. Kwa hiyo kwanza ni kuwabadilisha wananchi mindset kwamba hapana, kinachopika pale ni nishati kama ambavyo inatoka kwenye gesi ni sawa sana inavyotoka kwenye mkaa, ni kitu kile kile. Kwa hiyo kwamba ukipika kwenye gesi wali utakuwa sio mtamu au chakula kitakuwa sio kitamu, huko inabidi tutoke. Lakini vile vile bado watu wanaogopa bei ya mitungi. Akiona vile anajua hili jambo ni gumu sana, ni mapesa mengi, huwezi ukatumia. Sasa tunavyopeleka vijijini hii mitungi tutafikisha mpaka kwenye vijiji, kila sehemu. Sasa iwe ni hamasa ili kwamba wananchi sasa waanze kuona ni jambo rahisi, lakini na tupeleke vituo vya kujazia gesi kwamba watapata mitungi hii, lakini gesi wanazipata wapi? Isije mtu anatoka, kama kwangu kuna kijiji kiko kilomita 120 kutoka hapa mjini. Sasa asitoke mtu kule kuja kujaza kwenye mtungi wa gesi. Kwa hiyo tufikishe maeneo ya vijijini ili watu waweze kurifiri na kufanya hivyo, na gesi itakuwa inapatikana kwa urahisi na mabadiliko yatakuwa makubwa.
Naam, mimi naitwa Matina Nkulu, ni meneja masoko na mawasiliano wa Lake Energies. Kwa kweli siku ya leo tuna furaha kubwa kwa sababu tumezindua kampeni maalum kabisa ya kumtua mama kuni kichwani kwa kushirikiana na wakala wa nishati wa vijijini ambao ni REA. Sisi tumejidhatiti kama waheshimiwa walivyokuwa wanaongea hapa awali, wamesema kuwa kwamba Lake tumejipanga vipi, mipango yetu iko thabiti na kuna mawakala wetu ambao tutakuwa tunawaweka kule vijijini ambao kwa sababu watakuwa wanapata huduma, wanatoa huduma zetu ambazo zitakuwa bora kabisa kwa kuwapatia kina mama mitungi kule vijijini pindi mitungi itakavyoisha, na vile vile itawarahisishia ili wakina mama waendelee na shughuli zingine za uchumi na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama Lake tumejipanga na tuko thabiti kabisa kwa kuweza kuwahudumia wananchi. Napenda tu kutoa pongezi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuja na mikakati kama hii ya kuweza kuwaboreshea wananchi maisha yao, kwa sababu miaka imekuwa mingi sasa wananchi wakiwa wametumia kuni, lakini sasa hivi lazima tunaenda kwenye mambo ya kisasa zaidi ya kutumia gesi. Kwa hiyo kama Lake Energies tuko tayari na ndio maana tumezindua hii kampeni maalum kabisa kuweza kuwahudumia wananchi. Nashukuru sana.
Mmejiandaaje kuwapa elimu jinsi ya kuwa na matumizi sahihi? Sababu kugawa ni kitu kimoja, lakini kutumia kwa usahihi ni kitu kingine.
Naam, sisi tumejiandaa vizuri kabisa na ndio maana nimesema kuwa kuna mawakala ambao wako kule vijijini ambao tumewaandaa. Kwa hiyo wananchi hawatapata tabu yoyote ile. Tutatoa elimu na vile vile tutafanya kampeni kwa mikoa yote hii mitano. Kwa hiyo tumetoa mitungi 13,500 kwa mkoa wa Dodoma, Geita, Mwanza, Morogoro na Arusha. Kwa hiyo kote huko tutapita na tutafanya kampeni ya kuwaelimisha wananchi jinsi ya kutumia mitungi yetu na jinsi ya kupata mitungi sehemu sahihi na haraka.
Ni bure kama bure au kuna chochote mwananchi atalipia?
Sijakuelewa swali lako. Ni bure kama kwenye
Namaanisha kwamba wananchi watapewa bure au kuna punguzo
wakati wa kufanya kampeni tutafanya punguzo.
ambao ni la asilimia ngapi?
Tutakaa tutalijadili hilo swala kwa ni asilimia ngapi tutaenda na hilo punguzo.
Kuna baadhi
Lakini kwa sasa hivi naam.
ya mikoa tayari mmeshakwisha kufanya.
Ndio.
Mwitikio ukoje?
Nakumbuka tumefanya mkoa wa Mbeya. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Mkoa wa Mbeya wananchi walifaidika mitungi 2,500. Walinunua kwa punguzo la bei. Kwa hiyo tuliuza kwa shilingi 22,000 tu. Kwa hiyo walifaidika wengi sana na vile vile wanapiga simu tuweze kurudi mkoani huko ili kuweza kuwanufaisha zaidi. Lakini itabidi sasa tumeanza kwenda kwenye mikoa mingine ili wenyewe waweze kufaidika zaidi. Kwa hiyo tumeanza na mkoa huu wa Dodoma, tutaenda Morogoro, tutaenda Geita, tutaenda Mwanza na tutaenda Arusha pia.
Wito wako ni upi kwa wananchi na serikali?
Hebu tueleze kwanza hii kampeni hii ya hii mitungi ambayo mmekabidhi leo, wananchi wanapewa bure au wanachangia kwa punguzo?
Ndio. Wananchi wanapewa bure. Serikali, wananchi wanapewa bure. Serikali imelipia nusu na sisi kama kampuni tumelipia nusu. Sawa? Naam.
Haya, nataka kujua kwamba mmejipanga, yani wito wako ni upi kwa wananchi na serikali ili zoezi liwe endelevu na lifanikiwe zaidi. Kama kuna changamoto yoyote mnakutana nao kwa upande wa wananchi au mna hamasa fulani mnawahamasisha na serikali katika kuwawezesha kama inavyowawezesha, kitu gani unataka kusema kati ya watu wawili ili zoezi liwe endelevu na lilete mafanikio zaidi?
Kwa kweli mimi napenda kuipongeza serikali kwa sababu serikali imejidhatiti. Ilikuwa haijawahi kabisa, hili ni jambo la kihistoria. Wewe mwenyewe ndugu mwandishi wa habari unalielewa, ni jambo la kihistoria. Leo ndio mara ya kwanza kuzindua kampeni kama hii hapa nchini, haijawahi kutokea. Kwa hiyo serikali imejipanga ipasavyo. Kama nilivyosema awali, imetoa nusu na kampuni inatoa nusu. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuendelea na mikakati kama hii ili kuweza kuwanufaisha zaidi wananchi. Naam.
Mnatoa mitungi 13,500, si ndio?
Naam.
Na kwa mikoa ambayo mmehitaji mpaka sasa hivi ni mitano. Kwa hiyo kila mkoa wanapata idadi gani ya mitungi?
Ukigawanya pale mitungi 13,500 ukigawanya kwa mikoa mitano utapata jibu lake, kwa sababu sina uhakika kabisa kwa kila mkoa utakuwa wanapata kiasi gani, lakini kati ya mitungi 13,500 unagawanya kwa mikoa mitano.
Sawa, inatosha au una kitu kingine?
Naam.